Katoliki, nguzo imara, hekalu la Bwana. Meza ya UWAKA.
Wanaume Katoliki. Tunasema mstaarabu, kwa hiyo nitakuandikia tunachoongea hapo. Kwa hiyo tunajua unasomea nani unataka kuandika kwamba mchungaji
Halo? Halo? Ndio. Halo? Ndio. Halo? Eh? Haya, asante. Kwa hiyo unahitaji gramu ngapi? Karibu meza ya UWAKA kutoka Television Tumaini. Karibu sana hapa katika kampuni ya Stae Peco. Kwa jina mimi naitwa Gratian Nshekanabo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Stae Peco, lakini ni mwanauwaka ambaye niko katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na huko nafasi yangu ni mwenyekiti wa kanda ya Maria Imakulata. Shughuli zetu kama wanauwaka huko parokiani na kwenye kanda ni kwamba kama ilivyo katiba yetu, kwanza ni kuweza kuwafanya wanaume tujue neno la Mungu katika kutafakari, kushiriki, lakini la pili kuweza kulitegemeza kanisa kwa maana ya kushiriki shughuli mbalimbali za kanisani. Na la tatu kumfanya mwanaume awe imara. Tunasema mwanaume asiadhirike kwa kuwa na shughuli mbalimbali za uchumi. Kuanzia kwenye ngazi ya kanda, sisi naweza kusema kwamba ni kanda mojawapo ambayo imekuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza watu tunakutana kusali mara moja kwa mwezi, hasa wiki ya mwisho, Jumamosi ya mwisho ya mwisho wa mwezi. Katika kipindi hiki cha corona kidogo kwa kuwepo na changamoto, hatukutani, lakini na yenyewe tukaamua kuwa na mtandao, kuwa tunawasiliana. Ingawa siku hizi pia tumeamua kuwa tunakutana katika sehemu ambazo ziko wazi zaidi. Na katika hilo tumekuwa mbali ya kusali, tumekuwa na mipango ya kiuchumi. Kwa mfano tuna mradi wa maturubali na viti wa kukodisha, na tumeanzisha mfuko wa kukopeshana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani sasa hivi mfuko wetu vyote pamoja vina zaidi ya hata milioni 40 kama balance. Kwa hiyo hizi ni shughuli, na hii shughuli ya kumfanya mwanaume awe imara, mbali ya kujenga sakafu, mahali pa kujadiliana masuala ya kijamii, masuala yanayotuzunguka, lakini imekuwa ikitufanya watu tunakutana. Lakini pia tuna huduma za kuhudumiana. Tunaposema mwanaume asiadhirike, kwa mfano mwanaume akifiwa huwa anapata, anachangia mambo ya maturubali, viti, lakini imetufanya ndio kuweza kujuana zaidi na kufanya kunetwork, kutandaa wanaume kujuana mtaani. Zamani ni kitu ambacho kilikuwa hakipo. Tunashukuru. Kwa ngazi ya parokia tunafanya kulingana na ratiba, hasa hizi shughuli za kujituma, kwa maana ya kushiriki ratiba, kwa mfano wakati wa sikukuu, kusimamia kanisani na kadhalika. Kwa hiyo na ratiba za jimbo kama ilivyopangwa huwa tunashiriki hasa kwa upande wa michango au kwenda kuwatembelea wadada wadogo na kadhalika. Nikija upande wa mimi kama mwana UWAKA, kwanza ninashukuru kuwa mwana UWAKA. Sasa kama tunavyosema UWAKA kama ilivyo moto yetu, nguzo imara, hekalu la Bwana. Ukija maisha binafsi, nikiwa na maana kwamba mimi ninavyoishi na kadhalika, ni mwanafamilia na familia ya watoto wawili pamoja na mke. Na kikazi ninafanya katika kampuni ya Stae Peco ambayo mimi ni mkurugenzi mwanzilishi wa kampuni hii lakini nimekuwa mkurugenzi mtendaji. Ni kampuni iliyoanzishwa mwaka 2006, inajishughulisha na shughuli tunasema petrochemical products, bidhaa za petroli, vilainisha mitambo pamoja na lami. Tumekuwa vilainisha mitambo vya aina mbalimbali vinavyodumu muda mrefu na vya kawaida. Lakini upande wa lami sio tu tunaagiza na tunakusambaza kwa wakandarasi wa ujenzi wa barabara, lakini sisi ndio wazalishaji pekee wa lami hapa Tanzania, na hasa hasa kama mmewahi kusikia lami baridi, sisi ndio tunaotoa hiyo lami baridi. Nikijikita kwenye upande wa lami baridi, ni bidhaa inayotuwezesha kufanya kazi au kutumia hii bidhaa ya lami kutengeneza barabara ya lami au sakafu, yani pavement, lami ikiwa baridi. Na kwa kufanya hivyo inarahisisha kazi, na sana sana tumeweza kupata, tunafanya na taasisi mbalimbali kwa maana ya serikali, hasa upande wa mamlaka zinazoshughulikia na barabara, TANROADS, TARURA na ZANROADS kule Zanzibar. Tumekuwa katika mkakati maalum wa kuendeleza hii bidhaa kwa maana ni rafiki wa mazingira, lakini pia inaleta fursa za ajira, kwa sababu hii kwa upande mwingine ni kama labor based. Kwa hiyo hata watu wa kawaida wanaweza kaifanya, na ndio imekuwa ni jukumu letu. Tumekuwa tukizunguka tukifanya mafundisho mbalimbali, tukizunguka na kufanya kazi mbalimbali, na tuna kazi nyingi ambazo tumezifanya. Mojawapo, hata ukipita kwenye mazingira yetu unaona yana lami, yamejengwa kwa lami baridi hapa hapa. Lakini kwa mfano tumefanya mbali ya hizi shughuli za kiserikali, lakini kwa watu binafsi, hata makanisa. Kwa mfano ukienda kanisa Kashozi sasa hivi lina lami, au kwa masista kule Nyagando, makao makuu ya masista wa Santa Teresa kuna lami. Kwa hiyo lakini ukienda hata kwa chuo kikuu cha ardhi kuna hospitali mpya imejengwa, imewekwa na lami. Kwa hiyo ni lami ambayo inatuwezesha hata sisi, wewe hapa unaweza ukaja kujitengenezea lami hapo nyumbani.
Je, kampuni yenu inatambulika na serikali na vijana mnawasaidiaje wanapotaka kujifunza kwa vitendo?
Asante sana. Labda niseme kwamba sisi kwanza tumepitishwa na NACTE katika kufundisha katika kuhusu haya mambo ya lami baridi. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ya kuweza kutoa hiyo elimu fundi wa kutumia lami baridi, kujenga barabara, kujenga pavement bila kuchemsha. Sawa. Sasa ni nani anahusika? Nasema ni kila mtu anahusika. Kwa sababu nadhani kama kila mtu ana nyumbani anataka kuweka pavement, anakuweka pavement ya lami, kila mtu anahusika. Lakini zaidi zaidi utaratibu uliokuwepo, huwa tuna utaratibu wa zaidi zaidi tumeanza na mamlaka za barabara, TARURA, TANROADS. Kwa hiyo tunapokwenda kule sasa tunaenda kimkoa, tunakuwa na mawakilisho ya kinadharia na mawakilisho ya kivitendo ambayo itachukua siku mbili. Kwa hiyo kimkoa. Kwa hiyo hapo ndio watu wa namna hiyo watu wanakaribishwa, tukianzia na wale mainjinia hata na watu wanaofanya katika hizo sekta. Lakini pia watu na siku ya Jumamosi, ingawa haijao mwitikio mkubwa, watu wa kawaida ukiwa wametoa taarifa unakuja hapa, kwa hiyo utapata kutambulishwa kuhusu lami baridi ni nini, inafanyaje kazi, kuanzia tunasema kuitumia, kuandaa, kuizalisha, kuandaa viraka au kuapply mpaka kuiweka. Kwa hiyo pia na yeye tunafanya hivyo, tena vifaa tunavyo hapa hapa, na ukimaliza mtu anapata cheti ili kusudi aweze kutambulika. Kwa hiyo aidha kama ukijua kwamba huko kuna ile tunasema kwamba kuna mawakilisho au washa inayo ambayo zinakuwa organized na mamlaka za barabara, huko ndio itakuwa rahisi, lakini hata ukikosa unaweza ukaja huku Jumamosi. Na mipango yetu ya mbeleni tunategemea tunaweza tukaanzisha, tunatembea mikoani, hiyo ndio tunachoweza kukisema. Lakini pia kama ni mkandarasi, sio mkandarasi, hata fundi unataka kuja kuelimisha, kujua, wewe ukija au ukinunua bidhaa, sisi tunakuletea mtaalamu wa kuvitumia, yani jinsi gani ya kutumia, ni kitu ambacho pia tunakusaidia kufanya hivyo.
Lami baridi ina mchango gani katika utengenezaji wa barabara hapa Tanzania? Vipi, Utengenezaji wa lami baridi inatengenezwa hapa hapa Tanzania au mnaagiza nje ya nchi?
Lami baridi kama lami baridi, mchango wake katika Tanzania hasa upande wa viwanda naweza kusema kwamba ni mkubwa. Kwanza sasa hii bidhaa ambayo ilikuwa inatoka nje tunailipia na fedha za kigeni, sasa hivi inatengenezwa hapa na inatengenezwa hapa hapa. Kwa kutengenezwa hapa hapa, ina maana labda niseme hivi, hii lami baridi ina asilimia kama 40 ya maji. Sasa kwa ile mara tunatumia maji ya Tanzania, wakati huko nyuma tulikuwa tunatumia maji ya nje. Lakini pia kwa kufanya hivyo tuna ajira za ambayo ni moja kwa moja zaidi ya watu 28, lakini pia wengine wanaotegemea tuna outsource shughuli zaidi ya 100 katika, kwa mfano wanaoshughulika kusupply mapipa, kuleta maji, kupiga rangi au na vitu vingine vinavyozunguka pale. Kwa hiyo vinatufanya tu katika shughuli ya viwanda, lakini pia malighafi. Kwa mfano malighafi nyingine ambazo tunazipata mbali ya kutumia lami, lakini utakuta kuna makemikali ambayo yananunuliwa katika viwanda hivi. Lakini pia unakuta kwamba kile kitendo cha kuwa na kiwanda unafanya swala la transportation, sawa, vitu vinafika hapa kuvitoka bandarini au kuleta hivi, lakini kutoka hapa kusambaa sokoni, hiyo yote hiyo na create ajira. Lakini pia natuweza kupata bidhaa ambazo ni fresh ili kuweza kujenga barabara imara. Tunapokuja kwenye hizo bidhaa zetu, kwa mfano sasa hivi tunazungumza fursa zilizopo. Mojawapo ni ile ya kufanya hizo kazi kule, lakini nyingine ni mtu mwenyewe kujifanyia kazi. Na tumezungumzia kwa mfano, badala ya paving blocks unaweza ukajenga kwa kutumia lami. Lakini unakuta kwamba badala kutoka kwenye barabara hata una lami ungelipenda kuna kwenye private roads kuna nyumbani, unaweza sasa hivi ukajijengea. Kuna watu wengi wengi tu sehemu, kwa mfano watakwenda sehemu za Kimara, sehemu za kule ambapo unaweza kufinyanza au utelezi na kadhalika. Mwaka nenda mwaka wanachangia hela kutengeneza barabara zipitike. Kila mwaka wanachangia. Lakini kwa kutumia lami baridi tunaweza kumjengea barabara wakaondokana na hili tatizo la mara kwa mara kuchangia usumbufu na kadhalika.
Najua wapo wazazi wanaopenda watoto wao pia wafanye kazi ambazo wazazi wanazifanya, na kwako hilo lipo vipi?
Hilo ni swali gumu, swali ni swali zuri, kwa sababu ni kweli hapa kwetu Tanzania kuna wengine unajikuta kwamba kitendo cha kwamba watoto wanarithi kazi. Kwa mfano ukienda kwa wenzetu, kama huyu alikuwa ni bwana shamba, wanalima mashamba na watoto wanaendeleza mashamba. Kama alikuwa anafanya kiwanda cha chuma, watoto wanaendeleza. Kama daktari anaenda watoto wake wawe daktari. Nadhani kwetu kidogo hilo inakuwa sio kubwa sana, ngaje tunabidi twende kule, unakuta watoto wengine wanakuwa na mawazo. Nikiangalia mimi ni sawa, mimi mtoto wa kwanza George tunaye hapa anafanya hizo shughuli, lakini binti yeye ameshughulia mambo ya event management, sawa. Kwa hiyo sawa, namwambia aje au anaangalia sasa, sijui kama hii ya kufanya family business, lakini mimi na pia na hata na huku kwetu tumekuwa, naseme kwamba tu ni umeniuliza mimi, lakini ni ndivyo tulivyo na ndivyo nilivyo, kwamba sawa wanaiga, tunataka kuwa nao, ningependa hivyo, lakini vijana wa siku hizi walio wengi, hiyo unakuta naye na mawazo yake, na mawazo yake unampa nafasi, siku hizi unasema wape nafasi. Kwa hiyo ndio hivyo, ila nitashukuru kama wangeweza kuendeleza tulipofikia ili iweze kuendelea zaidi.
Katika utendaji wako wa kazi, ni kazi ipi iliyokufurahisha sana unayoikumbuka?
Asante sana. Kazi ni nyingi ambazo nazikumbuka, lakini kazi ambayo nakumbuka sana ambayo ilinifurahisha ni pale tulipokuwa na huu mradi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ufadhili wa COSTECH, tulipoweza kutandaza lami katika barabara ya Kileleni, na ilivyotokea barabara ile inapendeza. Lakini kabla ya pale kulikuwepo na misuguano mikubwa sisi nao marisacha wenzetu wa hasa upande wa chuo Na baadhi ya watu walikuwa kama waamini kwamba tuwairishe, tusifanye nini, kama walikuwa wanaogopa ogopa waamini. Sawa, kwamba hii lami itafanya kazi, haitafanya kazi. Lakini baada ya kutandaza hiyo barabara ilivyopendeza, kila moja, hata na wale wengine walikuwa na yani wanashindwa kuwa associated na hiyo shughuli, wakaanza kuwa associated, na kuanzia pale imefanya ufunguzi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho mpaka wakati mwingine unapozungumza watu wanasema hivi unavyofanya wewe unavifahamu? Fikiria, unaulizwa na msomi, sasa unavyofanya unafahamu? Sawa. Kwa hiyo unasema navifahamu kwa sababu ni kitu ambacho nimekifanya mbali ya kusoma, nimetembea nchi mbalimbali, naona wenzetu vinafanyika. Kwa hiyo najikuta hiyo kitu kile, it was a breakthrough, kama wanavyosema, labda ni barabara darasa ilifanya watu kufunguka, lami kuielewa, kuitumia vizuri. Hiyo ni kitu ambacho nakikumbuka sana.
Tukumbushe kidogo, maana tunajua tulipotoka ni mbali sana. Hivi ni kina nani ulikuwa nao tokea shule ya msingi na mpaka hapo ulipofikia, na wapo wapi?
Mimi niliosoma nao shule ya msingi, naweza kumkumbuka kwanza ambaye sasa hivi ni Mother General Sister Esther Buberwa, ambaye ndiye mkuu wa shirika la masista wa Santa Teresa. Tulisoma naye shule ya msingi. Kwa hiyo ajue kwamba mimi bado ninaendelea na shughuli za kazi kama tulivyokuwa, na bado ni Mkristu, lakini zaidi zaidi katika kumtumikia Bwana. Mtu mwingine ambaye ni tumesoma naye ni Francis Rwamgira. Nadhani yuko sehemu za Karagwe, sehemu za kijiji cha Kishoji kule tumesoma naye. Amekuwa akifanya huko UN na wapi, nadhani ameshastaafu. Kwa hiyo tulikuwa katika enzi za mwanzo ambapo tunatembea kwa mguu, tunafanyaje. Kwa hiyo sasa hivi naye namkumbuka. Wako wengi tu ambao tumesoma nao shule ya msingi, ambao tulikuwa nini ile take away, tunakula pamoja take away. Take away boa linaitwa. Chakula kimefungwa, sawa. Kwa hiyo ninawakumbuka ni wengi.
Una neno gani kwa wale uliofuatana nao mpaka hapo ulipofikia?
Mimi kwa upande wa wafanyakazi, kwanza neno la kwanza ni shukrani kwamba tumepita vipindi vigumu, lakini pia watu wamekuwa kujituma, na hasa tunapotoka nje tumekuwa na moto yetu, neno letu kwamba reliability a way of life. Kwa hiyo hilo neno ndio ningewasisitiza kwamba tuendelee kuliishi. Kwa kufanya hivyo inafanya kampuni yetu inasimama zaidi na tumeaminika hata na makampuni ya kimataifa. Iwe ni Wachina tu wanatuamini, iwe ni hata hizi wazungu. Imagine mtu anaweza akakuwekea hela kwenye account milioni 100 ili mzigo utakuja kumpelekea baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, ni baada ya kukuamini. Kwa hiyo ningelisema hiyo moto reliability a way of life, kuendelea kuaminika kwa kila anachokifanya, kwa kauli anayoitoa kwa mteja itekeleze, ni jambo ambalo limetufikisha hapa. Ni jambo ambalo limetufikisha hapa kwa sababu ni kweli sio pingika. Utakuta watu wengi wanapokuja wanakuwa na mawazo kwamba hao wanaweza kuamini hao Afrika, wanaweza kuamini hao Tanzania, sawa. Lakini sisi nashukuru kwamba hilo tumelifanya. Hata kazi tunazozifanya hizi zinakuwa za uaminifu. Tunachokipromise kinakuwa, na ningeliomba tuendelee, waendelee, kwa sababu hivyo ndivyo tulivyo na hivyo ndivyo tunapaswa kuendelea kuwa. Mwisho napenda kuwasalimia wanaume wenzangu wanauwaka kwa salamu yetu kwamba UWAKA ni nguzo imara, hekalu la Bwana. Kwa endelee, tuendelee kuweza kuwa imara ni kwa sababu kwanza tuwe tunasali, tunashiriki neno la Mungu, lakini la pili tulitegemeze kanisa, tushiriki katika shughuli mbalimbali tunazopangiwa, lakini la tatu inabidi tuwe na shughuli zetu, tufanye kazi kama wanavyosema sala na kazi. Kazi hizo zitatuwezesha hata kuliwezesha kanisa kuweza kufanya michango, kuweza kushiriki na kadhalika.
Tupate mapumziko mafupi, halafu tutarejea.
Wanaume wa Katoliki, nguzo imara, hekalu la Bwana.